Haya sasa, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Karibuni karibuni kwenye channel yetu hii Nyau Nyau Online TV. Leo ni mwendelezo wa nyota kuzitambua kwenye mahusiano mbalimbali. Tulianza nyota ya punda, tukaja nyota ya ng'ombe, tukaja nyota ya mapacha. Leo ni mwendelezo wa nyota ya kaa. Yajue mapenzi kwenye mtu mwenye nyota ya kaa, ikiwa ni mwanamke, ikiwa ni mwanaume. Tafadhali kabla huja subscribe kwa channel yetu hii na like na kushare pia. Vile vile channel hii utajifunza mambo mengi usiyoyajua. Vile vile tumefungua grupu la WhatsApp kwa yule mwenye kuhitajia, basi aweke comment hapo chini ya video hii. Vile vile aweke maelezo mafupi kwamba niunge kwenye grupu hilo. Ila kwenye grupu hilo kuungwa ama kiingilio ni shilingi 50,000. Utajifundisha mambo makubwa makubwa kwenye fani za tiba. Naam. Nyota ya kaa wanaogopa sana kuzungumziwa kimapenzi na wapenzi wao. Wanapenda sana kuwa karibu wanayempenda na kuonyesha huba na upendo mkubwa. Kwao hakuna mapenzi ya nusu nusu, na wanapenda sana kuwa na mtu ambaye atadumu naye milele. Wenye nyota hii bila kuwa na mpenzi hujihisi hawajatimiza lengo lao katika maisha, hivyo basi huwa hawana raha. Na ukipata mpenzi mwenye nyota hii, iwe ni mwanamke iwe ni mwanaume, basi jua wewe maisha yako ya mapenzi yatakuwa mazuri, yenye furaha, yenye bashasha. Vile vile watu hawa mara nyingi huwa na kipato cha karibu sana. Ni wapenzi waaminifu na wanategemea wapenzi nao wawe waaminifu kama wao. Ni wagumu sana kuachana wapenzi, na inapotokea huwa hawaagi, wako razi wao waumie kuliko kuachana anayempenda. Nyota hii vile vile kwenye mahusiano, basi hata waliokuwa na mizunguko yao watu wa nje wanafahamu mapenzi yao wale watu wale wanavyoishi, maana huwa na mapenzi ya huba kiasi ambacho mpaka watu wa nje huwa wanaelewa kwamba fulani fulani na mapenzi ya dhati iko kaza kaza kaza, wanafahamika kwa hilo. Naam, hii ni sehemu ya kuitambua nyota ya kaa kwenye mapenzi na mahusiano. Tafadhali usiache kusubscribe na kulike na kushare pia. Tuonane kwenye nyota nyingine ya mbele, tutaizungumzia nyota ya Simba siku zinazofuata mbele. Karibuni, ahsantum, tuko pamoja.